Utakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise Pre and Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na source yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.
Walionileta hapa Kigoma ni Paradise Mission School kutoka kule jijini Mbeya, na hapa ndani ya Kigoma kuelekea katika mchezo wa Simba na Yanga hapo kesho. Naendelea kukusanya maoni ya wadau mbalimbali, na hapa nimekutana na mmoja kati ya mchezaji wa zamani ambaye amevichezea vilabu vya JKT Tanzania, amechezea Moro United kule Morogoro, lakini pia amechezea Simba. Inawezekana ni mtu muhimu sana ambaye nimefurahi pia kukutana naye tuweze kumfahamu kwa uzuri kabisa kabla tujaweza kuzungumza naye. Kaka, mambo vipi?
Safi, habari yako?
Safi. Unaitwa nani watu waweze kufahamu kwa kumbukumbu nzuri zaidi?
Mimi ni Yahya Akilimali, former player Simba Sports Club.
Former player Simba. Simba miaka ipi na miaka ipi ambayo umechezea Simba?
Simba sisi tumecheza pale mwaka wa kumtoa Zamalek. Simba kina Captain Matola, kina Pawasa, Ulimboka, Primus Kasonso, nadhani mwaka 2003.
Ilikuwa Simba kubwa sana ile.
Yeah.
Ukiwa miongoni mwa watu ambao walicheza katika Simba kubwa sana ambayo imeacha historia mpaka leo hii inaendelea kukumbukwa. Kwanza wewe ni mwenyeji wa hapa Kigoma.
Ndio.
Mwenyeji wa hapa Kigoma. Rasmi uliacha soka mwaka gani?
Mimi nimeacha msimu wa 2011-12 baada ya kufiwa na mzazi wangu wa kike. Ndio.
Ukaona bora wachana na soka kwanza.
Ya, nikaona niachane na soka. Sisi tumecheza pale 2003 ile ya Zamalek, 2004, 2005, 2006 hadi 2007, 2008, 2009 ndo nikaenda Mtibwa. Mtibwa pale nimecheza miaka miwili. Kwa kifupi tu ninachotaka kusema, mechi ya kesho ni mechi nzuri, mechi kubwa, mechi ya kombe uwanjani. Watu wajitokeze kwa wingi, serikali imeona na mkoa umeona fursa za wageni zilizopatikana hapa, changamoto mbalimbali, mji kidogo umechangamka vizuri, umeshaona watu. Kwa hiyo watu wachukulie hii hapa ni kama fursa. Je, watu pia wajiulize tunafanyaje baada ya hili, kwamba tunaleta burudani gani? Kigoma kwa sasa ilivyo inahitaji ipate timu ya ligi kuu. Umeona? Kwa hiyo cha msingi tu kwa kuwa tunazungumzia mpira wa fainali ya Simba na Yanga, kesho watu wajitokeze, nadhani mechi itakuwa nzuri. Na mimi binafsi naitakia Simba ishinde.
Simba ushindi. Tukitazama kiufundi kabisa mechi ya kesho, ukiwa kama mchezaji ambaye unajua kabisa pressure za uwanjani, unadhani itakuwaje mechi ya kesho, hususan mechi ya fainali?
Dabi ni dabi, lakini always pale Simba wachezaji nadhani wanajitambua, wameshacheza mechi kubwa nyingi, wameshacheza hizo mechi za Simba na Yanga nyingi, umeona? Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na jambo la ajabu, ni wachezaji ambao wanajua commitment zao. Kwa hiyo kesho hata wao pia wanajua ushindi ni lazima kwa Msimbazi, watu wanahitaji kombe.
Unadhani watashinda magoli mangapi?
Hiyo sasa nitakuwa nakosea, lakini ushindi ni muhimu kwa sababu strikers wako vizuri, ulinzi safi, katikati kama unavyoona. Kwa hiyo angalie tu mchanganuo jinsi gani ya kupanga timu vizuri, isije kuonekana tulikosea labda mwanzo kupanga hivi kupanga vile. Waweke tu timu ya ushindi, watu wafurahi.
Kwa inavyosemekana katika dimba la Lake Tanganyika hapa Kigoma, Simba hajawahi kumfunga timu yoyote hapa katika dimba lile.
Lolote linaweza kutokea kwenye mpira. Umeona, historia inatokea kutokana na mambo yanapokuwa yamegongana, lakini lolote linaweza kutokea. Simba ni timu bora, imeonekana wazi toka mechi ya mwisho ile kipindi cha pili kilijionyesha wazi kwamba Simba ina ubora gani. Kwa hiyo cha kwanza kabla ya ushindi ni uzuri wa mchezo, watu wana perform vipi. Kwa hiyo mimi nikiangalia tu ile performance ya Simba, watu wanavyocheza, inanipa encourage kwamba nitaangalia mpira kwa confidence.
Na ushindi ni lazima kesho.
Mwisho kabisa, inaonekana kama vile kuna baadhi ya mashabiki wameshuka morali kutokana na kile ambacho kinaendelea kati ya afisa habari wenu Haji Manara pamoja na CEO Barbara Gonzalez. Inawezekana hii ikawa ni sehemu ya kuhakikisha kwamba ile morali ya mashabiki ikawa imeshuka kweli katika mchezo huu.
Yaani timu Haji ni sehemu ya timu, Barbara naye ni sehemu ya timu, lakini wachezaji kazi yao ni kucheza mpira. Kwa hiyo mimi nadhani hayo masuala hayajaingiza chochote huku upande wa wachezaji. Mimi na imani tu wachezaji wapo katika concentration yao full, na wao wanaitamani mechi washinde, wapate heshima. Mapokezi hapa Kigoma umeyaona ni makubwa tena sana. Kwa hiyo waonyeshe kwamba wana Kigoma tunatakiwa tuwathibitishie kwamba hawakukosea kutupokea namna ile. Ile ni heshima kubwa sana. Sio wenyewe tumepita pita, unaenda wapi wapi, mnapata washabiki, lakini hii ya Kigoma imeonyesha ubora wao. Kwa hiyo watuthibitishie hapa.
Asante sana na nashukuru kukutana na wewe na kila heri pia.
Basi hamna tabu, kila laheri, kazi njema.
Poa poa poa. Ambao wamenileta hapa ni Paradise Mission School, shule ya kisasa kabisa iliyopo mkoani Mbeya katika mji mdogo wa Mbalizi. Bado wanapokea wanafunzi na ada zao ni 1,500,000, na bado unaruhusiwa kulipa kwa awamu, yani kila mwezi. Unaweza kuwapigia kwa namba zao za simu 0678477969. Hao ndio ambao wameleta ndani ya mji wa Kigoma kutokea ndani ya jiji la Dodoma. Hii ni Uhondo TV, mimi naitwa Emmanuel Charles. Kwenye viwanja kama hivi ni top scorer Red Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni siku zote. Bado tupo Kigoma kuelekea katika mchezo wa Simba na Yanga fainali hapo kesho. Kigoma kumenoga, Kigoma ni sikukuu. Asante.
Utakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise PM Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na source yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.